Kuna watu wamejipa hatimiliki za Ukristo, kwamba wao ni Wakristo, ni wao tu, hamna mwingine. Kuna watu kabisa wamejipa hatimiliki za uchungaji, za unabii, za ualimu na utume. Kwa hiyo sisi wengine wote sio watumishi wa Mungu isipokuwa ni wao tu. Lakini si tu katika Ukristo, hata pia katika dini zingine, kwa mfano Uislamu na kadhalika, kuna watu wamejivika hatimiliki kwamba ni wao tu, alafu sasa wanatuweka mahali pabaya. Bwana asifiwe sana. Haya, hizo ambazo watu wamejipa hizo hatimiliki ndizo ambazo zinapelekea nini? ANGUKO LA TAIFA. Na kabisa leo nitaongea vizuri hapa, taifa linaangukaje? Ni vitu vidogo vidogo sana hivi, lakini vinaangusha taifa. Sasa naomba nizungumze hapa kuhusu ANGUKO LA TAIFA linaanzaje. Kwanza tuanze, taifa tunalipata wapi? Asili ya taifa. Taifa linaanza na ndoa, marriage, ndoa. Kwa hiyo nikitaka kujenga taifa naenda kuanza kwenye ndoa, sababu taifa linaanzia kwenye ndoa. Taifa linaanza kwenye familia, baba, mama na watoto. Baada ya hapo taifa ni jamii. Kwa hiyo ndoa, familia, jamii, ambacho tunakipata ndio nini? Taifa. Kwa hiyo taifa linaangukia wapi? Ukiona tu ndoa zimekaa vibaya kwenye nchi, kuwa na uhakika, kuwa na uhakika kuna siku taifa litaanguka tu. Yaani kuwa na uhakika, ipo tu siku. Ukiona talaka zinakuwa nyingi kwenye nchi, yaani kuwa na uhakika kuna siku tu litaanguka. Lakini pia ukiona familia zimekaa hovyo, zimekaa vibaya, baba, mama, watoto wamekaa hovyo, yaani kuwa na uhakika kuna siku ya taifa, kama ni Kenya, ni Uganda, ni Botswana, South Africa, ni Marekani, litaanguka tu. Lakini kingine, jamii. Ukiona pia jamii zimekaa vibaya, jamii ya Kichaga, jamii ya Kizigua, jamii ya Wafipa, jamii za Wangoni, hizi jamii kama pia zimekaa vibaya, yani wewe tu subiri tu, subiri tu, yani jiandae tu. Lakini ondolea mbali jamii za makabila, kuna jamii za kidini, jamii ya dini ya Ukristo. Ukiona tu hii jamii ya Wakristo imekaaje kaaje, mbona michongo ni mingi, mbona kuna vita za wenyewe kwa wenyewe huku, mbona hawa Wakristo wanajipiga wenyewe, ujue hii ngoma itahamia mpaka wapi? Kwenye taifa. Au labda jamii ya Waislamu, ya dini ya Uislamu, ukiona tu wenyewe kwa wenyewe wanaanza kujipiga, ujue haina muda mrefu Muislamu huyu anasimama anaanza kumpiga Muislamu mwenzake, ujue kabisa hiyo itahamia mpaka kwenye nini? Kwenye taifa huko. Ondolea mbali jamii za kidini, kuna jamii za kimaendeleo hizi, siasa, taasisi za afya, taasisi za kiuchumi, ni hivyo hivyo. Ukiona tu wameanza wenyewe kwa wenyewe, basi vyama hivi vya siasa ndani huko wanaanza kuzinguana, vita zimeanza, ujue muda sio mrefu taifa linaanguka. Sisi watumishi wa Mungu ambao Bwana ametupa macho ya rohoni, ndio maana kuna vitu hapa navifundisha na viongea kuponya taifa, kwa sababu watu wengi mambo haya hawayaelewi. Bwana asifiwe sana. Taifa linajengwaje? Alafu mwishoni nitatoa nabii hapa, nitatoa nabii, sababu nimeona watu wanafungiwa. Taifa linajengwaje? Ujenzi wa taifa. Taifa linajengwa na mambo makuu matatu.
Jambo la kwanza ni agizo. Hii nimeitoa wapi? Okay, hapa sijaweka maandiko ili niongee kijamii. Nataka jamii zote zinielewe, Wakristo, wasiokuwa Wakristo, Waislamu, wasiokuwa Waislamu, zinielewe. Lakini hata nikija kimaandiko, tunajua watu wa dini, tunajua Waislamu kwa Wakristo, tunajua kwamba kuna mtu anaitwa Adamu, kuna mtu anaitwa Hawa. Mungu alianzisha taifa kwenye ndoa, watu wawili, Adam na Hawa, alafu akawapa agizo, akawaambiaje? Waweza kula miti yote ila mti huu msile, siku mkila hakika mtakufa. Yaani kila kitu kitakufa, uchumi mtakufa, afya itakufa, mahusiano, kila kitu. Kwa Mungu alianzia kwenye ndoa. Hapa naongeza kidini, taifa Mungu alianzia katika ndoa, akaweka nini? Agizo. Siku ikafika, watu wakaacha kufuata maagizo ya ndoa, ndoa inaanguka muda sio mrefu. Baba au mwanaume akaanza, mimi ndo mwanaume huku ndani, akaacha agizo la ndoa. Mungu amesema nini kuhusu ndoa? Hiyo ndoa inaanguka. Siku mama akaacha agizo la ndoa, hiyo ndoa inaanguka. Siku mchungaji hapa Jacobo au mimi tukaacha agizo la kanisa, Yesu amesemaje kuhusu habari ya kanisa, tukaacha, hii kanisa inaanguka sekunde chini na hamtaiona tena. Kwa sababu gani? Jamii, ndoa, familia, jamii, taifa inajengwa na agizo. Hebu nitoe mfano na kabisa hapo mtanielewa tu vizuri wote. Kwa mfano, jamii ya Kikristo, sawa eh? Sadia Biblia. Jamii ya Wakristo inaongozwa na agizo au maagizo yaliyo nini? Iliyo nini? Biblia. Kwa hiyo kama mimi na mpango wa kujenga Tanzania kwa kupitia imani yangu na wajenga watu kupitia nini? Biblia hapa. Muislamu ndivyo hivyo, naye pia akiwa na mpango wa kujenga nchi, haijengi nchi kwa akili zake. Anajenga kwa msaafu ile Qurani ile. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo hata kama kuna matatizo ya kijamii, jamii ya Ukristo tunafungua hapo. Kwa nini hata mimi leo hii naongea hapa nimefunga comment kule? Kwa sababu gani? Watu wanachangia au wanakosoa kwa akili zao. Jamani, hata mimi na akili zangu, hata wewe na akili zako, lakini ili tujenge taifa imara, ili tuwe na ndoa imara, tuwe na familia imara, tuwe na jamii imara, yani taifa imara, lazima tujue nini kwenye agizo. Mtumishi wa Mungu labda Steven Jacob hapa amekosea, si ndio? Usinisahishe kwa akili zako, njoo nifungulie hapa niambie mtumishi, kwa mujibu wa Biblia inasema 1, 2, 3, hapa umegafilika. Mimi nitaangalia, si kweli? Basi nitasahihisha. Bwana asifiwe sana. Kwa Waislamu ni hivyo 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 hivyo. Ukija kwa Tanzania agizo ambalo tunalo ni nini? Ni katiba, si ndio? Katiba. Kwa hiyo Tanzania kila mtu ana akili yake. Tanzania hapa kila mtu ana mawazo yake. Tukija kwenye ishu ya kitaifa tunahamia wapi? Kwenye agizo lipi? Katiba ile tulioandaa wenyewe. Sasa mtu yoyote bila kujali awe kiongozi asiwe kiongozi, awe raia awe mwananchi, awe askofu awe shehe, akianza tu kuvunja lile agizo, tayari ujenzi wa taifa unaanza fanyaje? Unabomoka bomoka, inaanza hapo kubomoka. Hiyo ya kwanza. Taifa tunajenga kwa nini? Kwa agizo. Yaani hii ni mpaka familia, ndoa na jamii. Ya pili, mawasiliano, communication, mawasiliano. Nisikize vizuri, nisikize vizuri. Hata ule ugomvi uliokuwa nao pale kwako na mume wako au na mke wako ni kwa sababu ya mawasiliano. Mnawasiliana vibaya.
Nini maana ya mawasiliano? Mawasiliano ni nini? Ni uwasilishaji, ni mawasilisho. Mawasiliano haya, mawasiliano yanaweza yakajenga taifa. Mawasiliano pia yanafanyaje? Yanabomoa taifa. Mawasiliano yanajenga kanisa, lakini pia yanabomoa. Uwasilishaji tu, uwasilishaji tu. Bwana asifiwe sana. Haya, la tatu, mahusiano. Haya matatu ndio ambayo yanafanyaje? Yanajenga taifa: agizo, mawasiliano, mahusiano. Mahusiano ni nini? Lugha nyepesi, lugha ambayo kabisa ni nyepesi, ni mahusisho. Unajihusisha na nini? Hebu niongee vizuri hapa, hebu tutende hapa kwenye ndoa. Ukishaolewa kwa mwanamke au binti, jihusishe na mambo ya ndoa, usijihusishe na yasiyokuwa ya ndoa. Kwa mwanaume, ukishaoa tu, jihusishe na mambo ya ndoa, achana na yasiyokuwa na ndoa. Ambaye hajaoa usijihusishe na mambo ya ndoa. Ambaye hujaolewa achana na hizi habari, kwa sababu ukianza tu kujihusisha na yasiyokuhusu yatakuhusu. Umeelewa hiyo? Ukianza tu mambo haikuhusu ukaanza kujihusisha pale, itakuhusu. Lakini kama inakuhusu, jihusishe. Tunaelewana jamani? Tunaelewana vizuri kwamba kuna mambo ya familia. Bwana amekupa familia, mahusiano yako yakoje? Yaani vitu gani ambavyo unavihusisha kwenye familia yako? Watoto wako unawapa nini? Unawahusisha kwenye nini? Kanisa. Jana nilikuwa naongea na mama mmoja, mume wake ni mchungaji, kanisa kubwa tu Tanzania hapo, kubwa kubwa sana tu, makanisa yale ya kilokole yale makubwa mawili yale, moja wapo au matatu, moja wapo. Yule mama alikuwa akienda kanisani anajisikia vibaya. Nikamhojihoji kanisani kuna nini? Akaniambia hivi, lile kanisa ni kama wanasali lakini pia ni kama ukumbi, yaani watu wa siasa wakiwa wana mambo ya siasa wanakuja hapa, wanakodisha, wanalipa hela, siasa zinaendelea hapo. Fikiria kanisa hilo limegeuzwa nini, mtaji au biashara. Jumapili watu wasali, siku za wiki hapa biashara ziendelee, kwamba si ukumbi ule. Anata, mwenye harusi yake bila kujali udini, udhehebu, hapo hapo. Mwenye sijui kikao cha chama hapo hapo, mwenye sijui kikao sijui cha biashara hapo hapo, wanakodi pale. Unaona eh? Kanisa natakiwa lihusike na mambo ya nini? Ya kanisa tu, mahusiano ya nini? Ya kanisa. Yule mama kama kanisa, akahama kanisa. Mume wake anamwambiaje? Anajua si vema, najua mume na mke mkae sehemu moja. Anamwambia hivyo we baba. Lakini angalia, kanisa limeharibika wapi? Mahusiano. Eneo gani? Mahusisho. Sisi tunaongea hapa huduma ya Kristo, hatuwezi geuza kanisa hapo kuwa ukumbi. Hapa ni wakfu, yani ibada peke yake tu. Kwa kama kuna ishu hapa zitaendelea hapa, ziwe ni za ibada peke yake, labda ubatizo, si ndio? Au kuna mtu wetu hapa anafunga ndoa, labda hatuna hela ya ukumbini, si ndio? Tufanyie hapa hapa tena kwa misingi ya nini? Ya kanisa. Sio tena tuingize bia hapa sasa hivi hapa, hapana, hakuna, haihusiani na kanisa, mpaka vifaa vyetu hivi hivi vyote hivi, si ndio? Ni wakfu kwa nini? Kwa kanisa. Sasa mtu atoke hapa akodishe vifaa hivi aende huko mtaani apige nini, mnaita nini ile mziki, apige mziki huko mtaani, alafu virudi hapa, vinarudi hapa na nini na nini ile mashetani hapa, mapepo. Mbona kanisa lina upako? Ndiyo, vifaa vyenu vimeenda wapi? Bwana asifiwe sana. Matatizo tuliyokuwa nayo Tanzania kwenye familia, kwenye ndoa, ishu ni mahusiano. Tunajihusisha na ambayo hayatuhusu. Ndiyo. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mwanaume ulishachana naye tangu kipindi hicho, mwache.
Temana kabisa, lugha ya Arusha huku, temana kabisa. Yaani mtu kimtema tema kabisa. Mwanamke tayari mmegombana, bwana hapa tumeshindwana, ukaamua kuachana, lugha ya Arusha, temana kabisa, acha. Maana ukianza unajua hiki na hiki hapo kabisa. Mimi nawaambia watu kuna gharama za divorce, za kuachana. Naomba tu niseme hapa, nisaidie watu kwenye audio, video na kule YouTube. Kuna gharama za maachano zipo. Ukifikiria kufanya divorce, fikiria na nini na watoto kama unao, fikiria utalea mwenyewe au atalea yeye, sio mnaachana baadaye matumizi tuma matumizi. Muona mambo hayo? Maana huyo ambaye anasema natuma na yeye pia anataka naye atumie. Mnanisikia vizuri? Bwana asifiwe sana. Ndio mahusiano haya, mahusiano. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiwa kwenye jamii mojawapo, aidha ni ya Ukristo au Uislamu, kitabu chako kinakwambia uwasiliane vipi, kinakwambia uhusiano yaani uhusiane kivipi, agizo linakwambiaje? Bwana asifiwe sana. Tunaanzia wapi kuanguka? Anguko huwa linaanziaga wapi? Linaanzia wapi kwenye taifa au taifa linaanzia wapi? Linaanza na nini? Na uasi, roho ya uadui, roho ya uadui inaingia, uasi au dhambi. Dhambi sio makosa, watu wajui. Na hapa siongei mimi, inaongea Biblia kwamba dhambi sio kukosea. Narudia, dhambi sio kukosea, dhambi ni uasi. Narudia hapa Wakristo mwelewe vizuri, kukosea sio dhambi. Hapo naongea na watu wazima. Kukosea sio dhambi, dhambi ni uasi, kuanza kuasi. Nisomee Yohana wa kwanza sura ya ngapi? Ya tatu, sura ya tatu mstari wa 4. Hebu soma. Sio mimi naongea, ni Paulo ndo anasema, ni Paulo, kwa sababu kiuhalisia hakuna ambaye akosei hapa, si ndio? Hii kauli Wakristo wanaipenda kweli, wakiambiwa watu hawakosei ili wakosee vizuri. Hakuna kukosea, hakuna kukosea. Haleluya! Hapa mtumishi, ndio umenena, umeongea, ni kweli ila ukosea. Ila ambacho kinafanya mtu aanguke ni uasi, ni uasi. Hebu soma dhambi, Yohana wa kwanza sura ya tatu mstari wa 4, soma.
Kila atendaye dhambi
Kila atendaye dhambi anafanya uasi,
afanya uasi, kuwa dhambi ni uasi.
Kwa kuwa hiyo dhambi ni nini? Ni uasi. Sasa nini maana ya uasi? Tafsiri hapo ni Warumi sura ya kwanza mstari wa 18. Nini maana ya uasi?
Kwa maana ghadhabu ya Mungu
Kwa maana ghadhabu ya Mungu
imedhihirishwa kutoka mbinguni
imedhihirishwa kutoka mbinguni. Hasira ya Mungu imedhihirishwa kutoka wapi? Mbinguni. Imedhihirishwaje? Soma.
juu ya uasi
Juu ya uasi,
wote na uovu
Uasi wote na uovu wa wanadamu,
waipingao kweli kwa uovu.
Waipingao kweli. Kwa nini? Kwa uovu. Kwa muasi ni mtu anayepinga ukweli kwa kufanya maovu, sio makosa. Narudia, sio makosa. Maana nasema hivi, utusamehe deni zetu, utusamehe makosa yetu kama sisi tunaposamehe wale waliotukosea. Iko hivyo. Lakini ishu ya uasi, ishu ya dhambi ni nyingine hiyo. Muasi ni nani? Ni mtu anayepinga ukweli kwa maovu. Ni mtu ambaye anakuja hapa kanisani anaanza kufanya maovu, anavunja makamera hapa, anavunja vifaa. Muona muasi huyo, muasi huyo ni mtu ambaye kabisa, kwa mfano, mimi najua kabisa hatuwezi wote kuwa Wakristo, najua kabisa hatuwezi kuwa wote Wakristo. Kuna Waislamu na waheshimu, wala sina haja ya kuwaasi nianze kutukana miungu ya kwao. Hapana. Nianze kuwatukana wale mashehe, hapana. Hapana, hapana, kwa sababu kama dini yao inawasaidia inawavusha, wao wanajua na nani na Mungu wao, si ndio? Sitakiwi kuwaasi.
Lakini kuna mpaka waasi wa nchi kisiasa, watu hawajaelewana, sasa wanaanza nini? Kufanya nini? Maovu. Ni dhambi. Dhambi ni nini? Ni uasi. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ukiona tu uasi umeingia kwenye ndoa yako, hiyo ndoa inaanguka sasa. Yaani mapema, sio jioni, hapana, mapema. Ukiona tu roho ya wadui, mume amekosa adui kwako, wewe huna jema, huna jema kwenye ndoa, wewe yote ni mabaya tu kwako, alafu anajipanga akukomoe, nitamuonyesha. Yani kwa hekima yangu mimi, toka haraka. Kuna siku utapigwa kisu hapo ndani, kuna siku utakula panga hapo ndani, kuna siku kama ana bastola atakushuti. Pakiingia tu roho ya uadui, pap, uasi, toa haraka, toka haraka, toka haraka. Mke akishakuwa tu adui au mume akiwa tu adui, I say, ondoka. Ukija kidini, hata kule mbinguni, Lusifa alipomwasi Mungu, anampinga Mungu, anapindua mbingu, Mungu alimuondoa haraka sana, fast chap chap, akamuondoa pale. Hata kama ndio una kampuni yako, ukiona mfanyakazi anaanza kupindua, usimcheleweshe, mfukuze, fukuza, bila kuangalia sura yake ni nani. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo anguko la taifa, taifa likiingia tu asi, limeanguka, limeenda, limeenda. Watu wakianza tu mambo yale ya wasiwasi, yani kama serikali au jeshi lisipodhibiti, limeenda hilo, yani limekwenda hivi. Mkiangalia Kongo sasa hivi ukiangalia ikoje sasa hivi? Sasa hivi Kongo kule wanapambana, si ndio? Taifa lisiondoke, wanapambana lisiondoke. Kule Sudani watu wanapambana taifa lisiondoke. Kwa sababu gani? Vikundi vya uasi maje vimeanza vikundi vya uasi. Ndio maana mimi pia nashauri kwa Tanzania kuna maeneo, hebu tukae chini tuizungumzie nchi yetu, tusikae kwenye mashindano. Sisi Waislamu ndio tumetoa tamko letu, sisi Wakristo tamko letu lifuatwe. Hebu tukae mezani alafu tuongelee nchi yetu kwenye agizo, ili tusiangukie hapa kwenye uasi, tusiangukie hapa. Tukiingia tu hapa hapa kwenye uasi hapa hapa, habari imeisha, nchi imeenda hiyo. Ya pili, sheria ya pili au kifungo, sheria ambazo hazitokani na agizo, yaani sheria ambazo hazitokani na nini? Na wito mlioitiwa. Hebu nisomee hiyo Waefeso 4 sura ya kwanza mpaka ya pili. Soma, soma.
Kwa hiyo nawasihi mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyostahili
Ndiyo. Mwene nasema nawasihi mimi niliye mfungwa katika nani? Bwana, mwenende kama inavyostahili wito wito wenu mlioitiwa.
wenu mlio.
Kwa sheria za wito ulioitiwa hazina shida. Zikitungwa sheria ambazo haziendani na wito wenu, imeenda, taifa limeenda, limeenda. Anguko la taifa lipo kwenye sheria, lipo kwenye roho. Ndio maana Yesu alipokuja, Musa aliandaa masheria ya watu kuwanauana ovyo, kafumaniwa na mke wa mtu, piga mawe mpaka afe. Musa huyo kafumaniwa na mume wa mtu, piga mawe mpaka afe. Kaiba, kata mkono. Hivi kweli thamani ya mkono na asset kweli kabisa viko sawa sawa? Haviendani. Lakini nabii wenu huyo Musa, that's why hata mimi sio muumini wa Musa, yaani sio muumini wa yaani Musa namsoma tu kwa historia, lakini sio muumini wake. Mimi ni muumini wa Yesu. Ndio maana Yesu alipokuja, cha kwanza aliondoa zile sheria za Musa katika mwili, alafu akaleta za Roho Takatifu zile.
Sheria ya rohoni ambayo ikoje? Anasema ukiona mguu wako unakupeleka kwenye dhambi ukate, sio ukate mguu kweli, usiende hayo maeneo. Ukiona macho yako yanakufanya ufanye dhambi, ling'oe, sio ung'oe kweli, hapana. Usiangalie tena hayo mambo. Ndio sheria. Sheria wapi? Ya rohoni. Sheria imebadilika. Kwa sababu gani? Sheria inaangusha mtu. Roho. Haleluya. Tumalizie ya mwisho, tumalizie ya mwisho. Soma hapa. Soma. Ujinga. Taifa likiwa na wajinga wengi linaanguka, linaanguka, linaenda. Lugha ya Biblia, giza. Taifa likiwa na wajinga wengi linaanguka. Mjinga ni nani? Ni mtu asiyekuwa na elimu ya kitu fulani. Ah, mtu hana okay. Hebu soma, malizia Mathayo 8:12 hadi 14. Malizia hapo.
Wana wa ufalme watatupwa katika giza la nje.
Wana wa nini?
Wana wa ufalme
Wana wa ufalme. Ehe, watakuwa
watatupwa katika giza la nje, ndiko kutakuwako kilio na kusaga meno.
ndio kutakuwa na kilio na kusaga. Wana wa ufalme watatupiwa katika giza la nje. Mtu ambaye ipo gizani, angalia, kilio kwake huwa hakiishagi, kilio huwa hakiishi. Familia ikiwa gizani, wote baba mama, wote mtalia huko ndani, kulia tu, yaani kulia, lawama haziishi. Ah, ni wewe bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni wewe, ni hivyo tu, mvutano tu. Ukiona hivyo giza limeingia hili, limeingia hapa, kusaga meno, kuumana, kupigana huko ndani, magomvi hivyo, giza hilo. Ukiona Watanzania leo hii wanasagana meno, hawa tamko lao hili, hawa hili. Hata leo kuna mama mmoja ametumia linki, watumishi wa Mungu wenyewe kwa wenyewe wanalipuana. Nasema jamani, hawa watu hawa wana akili gani hawa? Wana akili gani? Nyie wote ni watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kesho nitaendelea hapa, nitaongea vizuri hapa kuhusu process yake huwa inaanzia wapi, mchakato wake huwa hasa unaanzia wapi. Lakini ukiona uasi, kifungo, ujinga kwenye taifa, ujue sasa hapo ndio linaanguka sasa, ndio linaanguka. Kurudisha lisianguke, tuje hapa kwenye mawasiliano na mahusiano, tujenge hapa, tuweke agizo, tuwasiliane vizuri pamoja na mahusiano mazuri. Bwana asifiwe sana. Niongee unabii na naomba kabisa nisitaje jina mtu, nisitaje jina mtu, ingawa Bwana ameniambia muite kwa majina yake, lakini naomba nisitaje. Bwana akaniambia muite huyo kwa majina yake, alafu msalimu, msalimu, alafu mwambie barabara naifunga, barabara yake naifunga. Ni nabii kabisa, nabii yuko hapo Dar es Salaam na Tanga. Kuna siku pia nishamuonyaga, wako watatu ndio nikaambia wana vinywa vichafu. Mmoja ameacha kabisa Bashando, kaacha kabisa siku hizi, kaacha kabisa Bashando, kaacha kabisa vyote sasa hivi, katulia tuli Bashando yule jamaa. Kanaambia msalimu. Ukiambiwa msalimu maana yake nini? Mtakie nini? Amani. Salamu ya Yesu inasemaje? Amani iwe nanyi. Maana yake mwambie kwa amani. Nikaona barabara ya kwenda Nairobi hii, nikaona anafungiwa milango, anafungiwa. Nikaona kuna kama nguzo zinaamka barabarani hivi, zinaamka hivi, zinafunga ile barabara yake. Mungu alimwahidi kwenda kimataifa, lakini leo hii ninavyoongea hapa, Mungu amemfungia, haendi tena, haendi tena kwa sababu ya kile kinywa chake, kwa sababu ya kinywa kichafu. Narudia tena, kwa sababu ya kinywa kichafu. Bwana alimwahidi kwamba ataenda wapi? Kimataifa.
Lakini kwa sababu ya kinywa na kuwakufuru watumishi wa Mungu, Bwana amemzuia, amemzuia, haendi. Na mimi nawaambia tuko hapa kwa miaka yote, na Mungu atupe uhai, mtashuhudia haendi popote popote. Nakwambia haendi popote popote, haendi yule, haendi popote. Kwa sababu gani? Anakufuru watumishi wa Mungu, anakufuru. Sasa Bwana akaniambia msalimu, takie amani, alafu mkumbatie, alafu mwambie naifunga barabara yake ya Nairobi, naifunga, naifunga. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wengi wamefungiwa barabara za maisha kwa sababu ya makufuru, kwa sababu ya makufuru. Alafu naomba niongee hapa vizuri, niwasaidie Watanzania, nitafutie nabii yoyote kwenye maandiko huku, sawa eh? Anzia Musa, si nabii yule? Ibrahimu pia ni nabii, Nuhu pia ni nabii, Eliya ni nabii, Daudi ni nabii. Wote nitafutie nabii yupi ambaye alikuwa anatoa nabii kwa kuhesabu namba. Kuna ishu inaitwa kupiga bao, si unajua hicho kitu, kuhesabu namba kuleta unabii. Nitafutie kwenye maandiko nabii yoyote ambaye ametoa unabii, prophecy kwa kuzihesabu namba. Hayupo, hayupo. Hizo ni njia ambazo sio za Mungu. Nabii anaota ndoto. Narudia tena, nitofautisha hapa, kuna unabii na kutabiri. Unabii unaota ndoto, unalala usiku hivi hivyo, alafu ndoto inakuja, alafu ndo sasa unaisema nimeota moja mbili tatu, tafsiri yake ni hii hapa. Sio unahesabu namba eti moja hii, haipo. Alafu hata kama ukiwa unahesabu namba hizo sasa unahesabuje? Unahesabuje namba? Njoo basi hata kimaandiko, mahali pekee ambako Mungu alicount namba ni kwenye Mwanzo pale moja, si ndio? Siku ya kwanza, ya pili, si ndio? Mungu alishia siku ya saba. Mungu hana namba 9 wala 10 wala 8, hana, ni moja mpaka saba. Kama ni maana ya namba, naangalia namba moja, siku ya kwanza, si ya uumbaji eh? Najua okay. Kwa hiyo mtu akianza mwaka wa kwanza ni uumbaji, which is true, ni kweli. Hata mtoto akizaliwa au mimba ikitunga kwa mama, si ndio? Inaanza kujiumba, si damu, baadaye nyama, baadaye mfupa, si ndio hivyo? Kwa hiyo kama basi ni hivyo, na tafsiri kwa nini kwenye Biblia, yule bwana zile mambo anatoa wapi? Anatoa wapi? Sio nabii ule, sio nabii ule, ni utabiri tena, sio utabiri hata ule, ile ni sosari ile. Ile hata sababu utabiri pia hauhesabu namba, unahesabu matokeo ya kiuumbaji pale siku ya kwanza mpaka ya saba. Ukiuliza sana, unajua hata Yohana anasema kwamba aliye na hekima na hesabu hii namba 666 amechukulia pale. Hatuhesabu namba sisi, hatutoi unabii kwa kuhesabu namba. Hata unabii ndoto, angalia, anasema akiwepo nabii katikati yenu, mimi Mungu nitasema naye kwa ndoto, sio kwa namba moja mbili tatu, sio hivyo. Huko ni kupiga bao. Bahati nzuri mimi nimekaa Tanga pale Korogwe miaka ile, namshukuru Mungu, mimi sio mtu wa zamani, sio mtu wa zamani, lakini nimekuwa nikishuhudia. Sisi pale Korogwe kuna kipindi hicho, kuna mganga mmoja alikuwa anakaa kwenye nyumba yetu kwa chini, anaitwa Msunga yeye, anaitwa Msunga Vye, Msunga Vye. Si kama yupo leo hii yule mama. Ndivyo. Unaenda pale anashika mkono wako huu, alafu anahesabu hizi nani hizi huku.
Anazihesabu hizi au anahesabu miaka yako, alafu anatoa unabii. Sasa zile sio zetu zile. Sisi za kwetu ni za nini? Ni za maono au nini? Ndoto. Ndoto au maono, kwamba nikuangalia hivi naona nini hicho, lakini sio namba. Jamani, hayo siongee mimi, ni maandiko, Bible, Biblia hiyo. Sasa Bwana ameniambia, na bahati nzuri mimi kwenye mambo ya unabii huwa sina ubishani hata mara moja, sina ubishani. Mtu atayaona mwenyewe kama ataenda, mtu ataona mwenyewe. Nikasikia naongea eti kuna nabii sio atabiri kifo, vifo. Jamani, Isaya alienda kwa Hezekia akamwambiaje? Hezekia, fanya nini? Tengeneza mambo yapi? Ya nyumbani kwako, maana unakufa wewe. Hezekia akaangalia upande gani? Upande wa ukutani, akamlia Bwana, Bwana kumbuka sadaka zangu, maisha yangu. Isaya ameondoka. Mungu anamwambia rudi, rudi. Kamwambia hivi, nimemuongezea nini? Maisha. Nimemuongezea miaka mingapi? 15 mbele. Si nabii yule. Haleluya. Ndio. Watu hawajui Biblia. Unajua kuna watu wengine wamesoma Biblia, yani wameenda vyuo vya Biblia ili wawe na certificate, yani wawe na kwamba wakiitwa wenye degree na ametoka, mwenye diploma ametoka. Sisi wengine tumeenda kusoma Biblia sio tuwe na vyeti, ili tukaelewe, tukaelewe. Bwana anamzuia, anamzuia. Mimi niseme si vibaya kukosoa kwenye makosa, si ndio? Lakini tutumie lugha iliyo njema, tutumie lugha za salamu, lugha za amani, lugha ambazo zitatuunganisha, sio kututenga. Kukosea, watu wanakosea. Hata mimi naongea hapa ni mwanadamu, siwezi kujua hata kesho au kesho kutwa nikakosea, si ndio? Lakini msahihishaji basi atumie lugha za nini? Lugha za amani. Kauli ya Rais Mama Samia, tukosoane kistaarabu, si ndio? Kwamba watu tutumie nini? Sasa wewe kabisa ni mchungaji alafu unakosoa maneno machafu yanakutoka. What kind of pastor you are? Bwana asifiwe sana. Haleluya. Wengine naona huku mtandaoni wanajipiga wenyewe. Yaani nyewe wote watumishi wa Mungu alafu mnashambuliana. Yaani mnajipiga wenyewe. Huu ufalme wa Mungu mnauangusha wenyewe. Haleluya. Haleluya. Sema nakataa uasi kwenye familia yangu. Sema nakataa uasi. Roho ya uasi kwa watoto wangu. Sema kuanzia sasa uondoke kwa jina la Yesu. Sema roho ya uasi katika nchi yangu ya Tanzania, roho ya uasi juu ya Watanzania, sema ninaiondoa kwa jina la Yesu. Roho ya uasi, roho ya uasi katika afya yangu, sema naiondoa kwa jina la Yesu. Haya, anza kuomba tu, anza kuomba kulipo, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba, anza kuomba. Ondoa roho ya uasi, ondoa roho ya uasi, ondoa, ondoa, ondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Fukuza roho ya uasi, fukuza, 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 fukuza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Roho ya uasi ikuachie, roho ya uasi iachie, roho ya uasi iachie, roho ya uasi iachie, ikuachie, iachie, iachie. Uasi katika ndoa, kwenye familia, katika uchumi, kwa jina la Yesu, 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 roho ya uasi ikuachie, ikuachie, ikuachie kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema ninaondoa kila kifungo nilichofungwa kwenye maisha yangu, kila kifungo kilichoifunga nchi yangu ya Tanzania, kila kifungo cha kanisa, kuanzia sasa ninakataa vifungo, Na vikata vifungo kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu,
Endelea kuomba, endelea kuomba, kata vifungo, endelea kuomba tu.
ninakata kila
Masha kantorianda rabasika. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba
kwa jina la Yesu, kifungo kilichofunga taifa langu la Tanzania, kwa jina la Yesu,
kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu,
kilichofunga kwa
kwa jina la Yesu. Naomba usikae kimya. Kifungo cha watoto wako, kifungo cha familia, cha uchumi, fedha, kikuachie, kiniachie, kikuachie, kiniachie, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
kifungo
Sema na ukataa ujinga kwenye maisha yangu, nakataa ujinga kwenye nchi yangu, giza likatoweke kwa jina la Yesu. Nakataa ujinga juu ya kanisa kwa jina la Yesu. Fukuza ujinga, fukuza, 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 fukuza ujinga, ukae mbali na mume wako, ujinga ukae mbali na mke wako, ujinga ukae mbali na watoto wako. Watoto walikuwa wajinga, huo ujinga uachie kwa jina la Yesu Kristo. Kanisa linakuwa na ujinga, huo ujinga uachie kanisa. Watumishi wamekuwa na ujinga, huo ujinga uachie kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Roho ya ujinga, roho ya ujinga juu ya nchi, roho ya ujinga, roho ya ujinga kwenye siasa, kwenye dini, kwenye mashirika, kwenye makampuni, roho ya ujinga iachie watu, uachie watu, uachie watu, uachie watu, uachie watu. Roho ya ujinga, roho ya ujinga, toeka, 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 toeka. Hakuna kuwa mjinga kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Sema, e Bwana Yesu, e Bwana Yesu, nipe mahusiano. Sema, e Bwana Yesu, nipe kuhusika kwenye yaliyo mema. E Bwana Yesu, nipe uwezo wa kuwasiliana, wa kuwasilisha. E Bwana Yesu, nipe agizo, nipe agizo la kutumikia wewe. Mahusiano yangu sema nayarekebisha kwa jina la Yesu. Mawasiliano yangu siku ya leo nayarekebisha. Mahusiano ya nchi, mawasiliano ya nchi, sema siku ya leo nayarekebisha, yakarekebike kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, ombea mahusiano, omba, omba mahusiano ya familia, mahusiano ya ndoa, ya jamii, ya taifa, ya kanisa. Omba, kila mmoja sikia kimya, omba tu, omba, omba, omba. Rakamantorianda rabasika. Ninaomba kwa ajili ya mahusiano katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, amen.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Naomba ushike sadaka yako, kama ukujaliwa mkono wako mmoja unaweka moyoni. Haleluya. Baba, nakushukuru kwa ajili ya watu wa hapa Tanzania walioko hapa Arusha, kwenye audio, kwenye video, kwenye YouTube. Bwana Yesu wabariki, Bwana Yesu wainue, hazina walioshika Bwana usiwapungukie, Bwana wawezeshe, Bwana akuinua katika uchumi, katika fedha, ukainuke, usiwe masikini, usiwe fukara kwa jina la Yesu Kristo. Bwana ainue biashara yako, Bwana akuinue katika ajira yako, Bwana akuinue kwenye kujiajiri kwako, Bwana akuinue katika fedha, ukainuke kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Basi unaweza ukaja ukatoa sadaka yako vizuri, alafu karudi kukaa.